Naam bwana, kama nilivyoweza kukuambia ni mapema tu, mashabiki tayari wameshaweza kumnyunyuika ama kuja kwa wingi sana katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kushuhudia dabi hii ya leo. Bwana, tupo na Kigelegele kama unavyoweza kumuona na furaha kabisa kabla ya yote.
Pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa, pila nalopigwa Yanga babu kubwa.
Tana hapa, wewe kwa upande wako una lipi la kuwekea hapa?
Mimi siko mbali sana na mama, maana mama ameshasema sasa, ina maana mimi nimpinge, mimi nipinge, mimi nani? Mama kaongea. Kwa hiyo mimi ina maana mimi, kwa hiyo yani mimi ina maana mimi sijui kama kuna laana. Mama kasema na mimi napitisha. Kwa mimi niseme tu ya kwamba Simba mmetaka mjataka lazima mkae, na nimetoka nyumbani, hata kaka yangu kaka mkubwa Gerard kaniambia ya kwamba leo, kinywa chake kaniambia leo Simba ametaka sijui mvua liwake jua, sijui iwe hali ya hewa ieleweki kama ni joto au jua sijui nini, lazima Simba akae.
Kinywa chake mwenyewe, kinywa chake mwenyewe kasema.
Nafika hapa mama yangu naye ananiambia Simba anakaa.
Kwanza usiongee kama wewe, ongea kwamba namnukuu kaka Gerard alivyosema.
Naam, kasema liwake jua, inyeshe mvua, iwe ni hali ya hewa ipo katika, yani haieleweki ni jua au mvua, lazima Simba akae.
Ndio. Ndio. Au
Sababu tunazo. Kasema wachezaji wetu wenyewe, mchezaji mmoja mmoja huwezi ukamkompea na mchezaji labda wa Simba. Sasa utamfananisha labda Shabani, umfananisha labda na Kapombe, sijui Dickson Job, mtoto mdogo ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester, umfananishe labda na Onyango jamani.
hiyo inakuwa ni dhambi, lazima ikutafune.
Kwa sababu sisi yule Dickson Job ni mtoto mdogo, lakini zile akili zake zipo mpaka zinamwagikia. Hata Maguire Manchester United mwenyewe haingii hata robo kwa Dickson Job.
Ndio
Leo hii uje umfananishe kwa na Dickson Job. Kwa mimi nakwambia sisi wachezaji wetu, sijui Mayele nimfananishe sijui na nani, sijui Kagere hii jamani.
hiyo inakuwa dhambi, lazima ikutafune.
Ya azambi. Kwa sababu wale wenzetu sasa hivi kutokana na hali walionayo, kwanza wachezaji wengi kama ni biashara, biashara imebaki frame tu, ila bidhaa zimeisha. Yani namaanisha umri wao, mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki.
Inataka
Akili inataka, mwili hautaki.
mwili hautaki.
Mpira umepita hapa ugeuke fasta, akili sawa inataka hivyo, umeshachelewa. Mayele
Hapo sasa hujamshika aanze kulalamika hapo.
yani sana sana labda ukimbilie tu uje umkwatue mwenzako kutokana na umri wake, umri wa wachezaji wetu, umri mdogo, umri ambao upo yani upo katika nini tuseme nani, upo kwenye kiwango cha soka kwamba mchezaji nitakiwa aweje katika uchezaji wa mpira. Kwa hiyo mimi niseme Simba niwape pole sana, poleni ndugu zangu. Wale ambao mmekuja eti mnategemea Yanga sijui mnaifunga sijui naifunga, pole sana, ni matumizi mabaya ya fikra. Yani bora sasa hivi mwanze kuweka yani mapema sura za kama ni majonzi, kama ni kulia au mnaolia, usisubiri eti baadaye ndo unaanza kujichosha eti ghafla bin mvu, mwisho mpate magonjwa ya moyo, uanguke, uzimie. Yaani kama ni kulia, anza kulia taratibu, unaanza sasa hivi mapema mapema.
Unauzoeza mwili, unauzoelesha mwili.
Kama ni majonzi, anza kuweka majonzi Simba sasa hivi, yani ya mapema mapema, kwa sababu sioni nafasi yenu nyinyi kwenda kufurukuta katika mchezo wa leo, dabi ya leo. Ukiangalia hata katika maandalizi, sisi wakiwa wao ni wenyeji, sisi kama Yanga, kwa kuwa sisi ndio wazazi wa vilabu vyote, huwa tunaangalia tu kwamba ninacheza na Simba. Simba yeye ndio mwenyeji. Mimi ninakuwa niko tayari kutoa taarifa hata kwa mashabiki wenzangu. Najua wapo wengine watakuja uwanjani, kuna ambao hawawezi kuja. Sasa mtu ambaye hana ratiba ya kuja uwanjani, hata kuiombea timu anakuwa anajisahau bila kumkumbusha.
Ndio.
Lakini ukimpa taarifa, mimi Yanga sio mwenyeji, mwenyeji Simba. Lakini nikimwambia shabiki wangu wa Yanga, bwana sisi sio wenyeji, lakini kama una nafasi njoo uwanjani support timu, na hata kama hutokuja basi piga maombi huko uliko. Kwa hiyo yule hata yule mtu anaona na anapata namna gani ya kushiriki katika mchezo wa timu yake inapocheza na huyo Simba. Lakini sisi leo sisi ni wenyeji, nashangaa wao, yani hata kuwaambia mashabiki wenzao, mashabiki wao kupiga ile promo, wao wamekaa wamejikunyata sijui nini. Na kati ukija kwenye soka letu la Tanzania, hizi timu mbili ndizo timu zenye nguvu ya ushawishi wa jambo lolote katika jambo la maendeleo, jambo lolote katika nchi hii. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja, ila sisi ni watani. Unaona tatizo ambao huu utani wanakuja wengine wanaubadilisha, wanakuwa kama vile vita. Utani sio ugomvi. Ndio maana wazee wetu zamani walikuwa wakitaniana. Yanga akimfunga Simba, Yanga akimfunga Simba, mimi shabiki wa Yanga ninabeba mapochopocho, ninabeba mama hanjumati, ninakwenda kwa mtani wangu, ninamsimanga kura kula. Yone unatamba tamba una timu, haya kiko wapi? Sasa siku hizi ule utani wanaubadilisha. Yaani badala tutambiane kwa mambo bwana kiko wapi sasa? Sema sasa. Bwana.
Tupo kwenye usafiri mpaka mashabiki wa Simba hawajui kama leo kuna mechi.
Mimi kama mimi kigelegele.
Tupo kwenye usafiri eti.
Hawajui tuko kwenye kwani leo mnacheza na nani?
Wanauliza tumevaa jezi, wanauliza kwani leo
Lakini walisema kwamba sasa hivi washamalizana kule kombe la shirikisho, nini nguvu na akili zote wamezirudisha nyumbani sasa. Kwa hiyo na nyumbani wameziwekea wapi katika ligi? Wamekuja kumalizia magepo ambayo yamebaki na kuziba mapengo yote ambayo yapo mbele yao.
Tucheke kicheko gani? Tucheke kicheko basi cha kibingwa bingwa, alafu tunamaliza na Yanga bingwa.
Tunacheka kibosi.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Turudie kucheka kwanza kidogo. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Simba tayari ana stress. Simba ameregea. Simba hajielewi sasa hivi, yani yupo yupo tu. Yani ni kama mlevi. Sisi tuna
Shabiki yao kwanza nawaambia Simba kawa kama bata. Katolewa
wao leo sisi Yanga tunachokifanya ni kama tunamsukuma mlevi tu. Yule Mayele yule atafunga goli gani? Utapigwa mpira wala hatageuka kwa nguvu sana. Ananyanyua tu mguu. Alafu
slow.
sasa mashabiki wa Yanga watakachoshangaa, mbona hatetemi jamani, mbona hatetemi? Ah, jamani ukitetema tunawaonea hawa.
Hata tetema
Tunawaonea hawa. Timu imecheza na Kagera Sugar imebondwa. Timu imecheza na Mbeya City imebondwa. Alafu eti inakuja kwangu kujitutumua tutumua itoe stress. Stress ziendelee. Stress ziendelee.
Kwa hiyo sasa, Kigelegele, unawaambia nini wapinzani wako? Maana naona tayari umeshajiandaa vya kutosha.
Mimi naambia tu wapinzani, mpira utakapoisha, kama umekuja na watoto wakumbuke watoto wako. Kama umekuja na familia, labda niseme familia maana ni mama, baba na watoto. Naomba kama huja nani, hebu naomba uandike tu uorozeshe. Nimekuja na watoto wawili, nimekuja na labda mke mmoja. Hivyo yani uorozeshe ile ili wakati umeshabondwa usije ukapagao ukaacha familia.
Unatoa
Unatoa karatasi pa. Tena hiyo karatasi sijui uibandike hapa. Hii nini?
unaacha mtoto unabeba mbwa.
Hii kumbukumbu ya familia niliyokuja nayo uwanjani. Hivyo yani. Alafu mwisho wa siku niwaambie mpira sio wadui, mpira ni urafiki, mpira ni ujamaa. Kuna maisha baada ya mpira. Ninawaomba ndugu zetu wa Simba msipaniki, msiwe na lugha chafu juu ya mabingwa. Na tunapokaa kwenye daladala tunaomba hata ukiona mtu wa Yanga kaingia amevaa jezi yake, wewe umekaa kwenye daladala, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, tafadhali heshima basi ifate mkondo wake.
Nilikuwa nimesahau hilo hilo. Kazia hilo.
Wewe simama, mwite bingwa anayeongoza ligi Pointi 13, yani kakuacha pointi 13 wewe usije Na leo zinaongezeka zinakuwa 16.
Bingwa. ambazo zinaongezeka leo.
Kwa hiyo ukimwona shabiki wa Yanga ameingia kwenye daladala, wewe umekaa kwenye siti, unapata wapi ujasiri wa kukaa kwenye siti wakati timu imekuangusha?
Wa Yanga City
Kwanza huko kwenye mataifa ulikuwa unasema imekutia stress, mawazo, unapataje ujasiri wa kukaa kwenye siti timu yako?
ujasiri wakati shabiki wa Simba kasimama
Shabiki wa Yanga asimame, wewe umekaa kwenye siti, timu yako linaongozwa ni pointi kibao, halina hata mvuto, jezi zenyewe hazieleweki. Jezi inaita jua, lakini jezi yetu ina balance hali ya hewa. Wasimama tu kwa adabu na heshima, mpishe shabiki wa Yanga akae, awe afike, ikiwezekana hiyo nauli yako uliyolipa, mwambie bingwa tafadhali usilipe nauli.
Yanga.
Hiyo ni haki yako wewe.
Na usisahau kuambia madereva wa makonda wa daradara kuanzia leo hatutaki kudaiwa nauli.
Nauli.
Tukidaiwa tunafanyaje? Kumbushe kwanza.
Sisi mashabiki wa Yanga,
Ukipanda kwenye gari usilipe nauli Yanga
kondakta ukimuona shabiki wa Yanga amepanda kwenye daladala yako au kwenye chombo chako cha usafiri, unapodai nauli, ukifika ukiona tu jezi ya Yanga, muache relax.
cha usafiri muache.
Pesa yako, nauli yako.
Na we shabiki akikuomba nauli we mwambie
Ne. Akikwamba nauli tumwambie GSM nenda kachukue kwa GSM.
kwa GSM.
Okay, Kigelegele. Huyo bwana alikuwa Kigelegele ambayo amesema ya kwake, amesema leo Mayele hana tabu yoyote. Goli atalofunga Mayele leo la kipekee.
Lele lele
Lakini kikubwa
papa, hasira ya nini wewe papa? Wataka kuniua bule papa. Wewe una wazee wako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani. Chuki ya nini kati yangu mimi na wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakola, watakutana na vele. Ingia ndani baba, ingia ndani baba, ingia ndani baba. Umuone tiba zonkiza, umuone Mayele we, umuone Najobu we, ingia ndani. Goma limewaka Yanga we, goma limewaka, goma